Bara kati ya mnyama Simba dhidi ya Pamba. Mchungaji, kongole kwanza kwa ushindi.
Siku hizi tunaanza na sisi asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe, Simba bingwa. Ile GSM tumeifuta sasa hivi. Leo Simba hii mechi ya leo ndio indicator Simba anachukua ubingwa ujue. Unajua tukosesha ubingwa mwaka jana ilikuwa ni Pamba. Si ndio hivyo? Lakini leo tumepata ushindi wa goli 2, ni ushindi mkubwa sana kwetu. Maana yake ni indicator ya Simba kwenda kuchukua ubingwa. Na tunaenda kumalizia kesho kutwa na Singida. Hii kanda ya Ziwa tu tayari tushachukua pointi zote 9. Ni jambo zuri na leo nimefurahi, na mechi ambayo nilikuwa naiwazia sana ilikuwa mechi ya leo. Na kidogo watafute sare ujue. Na kidogo watafute sare.
Bado vijana almanusura.
Kidogo watafute sare. Kwa hiyo hii mechi ya leo imenifurahisha sana. Mechi ya Singida sina shida nayo. Mechi ya Singida na Simba wala sina hofu nayo. Hofu ilikuwa mechi hii ya leo. Ndio hofu kuu ilikuwepo.
Wengi wametoka uwanjani lakini wengine wakiwa na vilio kusema Ibrahim Doumbia anakosa baadhi ya nafasi ambazo anatengenezewa ndani ya kikosi.
Kwanza watu, mimi nishangaa, hao watu wanajua mpira au wanaenda uwanjani kwa ajili ya show au wana watu wao? Hao watu wanakuwa kama hawajui mpira rafiki yangu. Mtu ana mechi ya pili eti unamkataa. Yule akusajiliwa kwa bonanza, yule amesajiliwa kwa klabu bingwa pamoja na ligi kuu. Ana mechi 2 hajafunga. Wewe utasema kwamba ni mbovu, mbovu wake ni nini? Kwa hiyo kuna watu wao wamekaa kwa ajili ya kusikiza maneno. Unajua Yanga ndio wanapublish hivi vitu. Bahati nzuri na watu wa Simba wanadakia. Sasa Doumbia unamkataa kwa lipi? Mechi 2 unamkataa vipi? Yule acheze mechi 5, 6, raundi ya kwanza tuseme kweli huyu hafai. Mapema yote tutasemaje hafai? Mbona Okello hapa alicheza mechi 6 hapa bila goli? Na watu hawakusema kitu. Sio huyo tu. Alikuja hapa Mayele, alikaa mechi 8 bila goli. Simuona? Acha huyo. Chama alikuja hapa watu walimkataa. Leo wewe utasemaje eti Doumbia eti ni mbovu, ni mbaya? Mechi 2 mtu anagongesha miamba, alafu unasema kama ni mbovu. Ni watu kutojua mpira tu.
Kuna watu ambao hawajui.
Watu wengi sana hawajui mpira, wanaenda uwanjani kwa mkumbo. Kuna mwingine akisikia tu Doumbia mbovu, Doumbia hafai. Sababu anambia nimesikia tu Doumbia mbovu. Umeona bwana? Mpanzu anasema nimesikia Mpanzu mzuri kweli kweli. Umeona anasema nimesikia tu. Kwa kuna oya oya na kuna watu wa mpira, alafu kuna wafia timu. Watu wa aina hizi hao wakikutana oya oya na mfia timu shughuli ipo. Wanakesha mpaka wanapigana hao.
Bwana, nimeshuhudia kadi nyekundu ya pili kwa mnyama Simba Sports Club kwa msimu huu wa mwaka 2026 2027. Nini tena? Mbona kama dhahama ya kadi nyekundu kwa kila mchezo Simba Sports Club inaanza kumkumba? Kadi ya kwanza mchezo wa kwanza ilikuwa kwa David Kameta Duchu. Leo Ibrahim Jabbar.
Kwanza walioleta kile kifaa nimewashukuru sana. Kile kifaa kizuri sana.
FVS.
Ya, kwa sababu mnamaliza mechi hakuna manunguniko. Sasa hivi ingeonekana Simba kabebwa. Sisi kafanya nini? Sio nini? Lakini kile kitu ni kizuri. Hasa kikiwa kinatokea upande wako. Kikitokea upande mwingine kinakuwa ni kibaya kweli kweli. Maana kinapunguza magoli. Maana pangetokea mtu mwingine amemkwatua, alafu baadaye akaenda kuomba tena akiangalia, ina maana kwamba chuma kingine kimepatikana. Kwa hiyo mimi nasema walioleta hichi kidude wameleta jambo zuri sana ambalo litapunguza lawama. Lawama na maneno. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana TFF, bodi ya ligi kwa kuletea mtu ambaye kuletea kitu ambacho kitatupunguzia lawama. Lawama zitakuwa hazipo kabisa. Hata kama mtu aliunawa baada ya dakika 5 au dakika 3, watu wanaenda wanaangalia, wanakuja penalty inawekwa, watu wanatenga. Mimi sijalaumu kabisa. Kadi nyekundu sijalaumu. Hii itatufundisha tucheze kwa nidhamu. Sio, umeelewa? Kwamba kumbe kuna watu wanatuangalia, kuna viumbe vingine vinatuangalia pembeni. Kwa hiyo bodi ya ligi nawapa kongole sana kwa kitu ambacho wametuletea. Kimepunguza lawama. Hata hawa wachambuzi watakuwa la kuzungumza hawana. Kwa sababu walikuwa na la kuzungumza, angalia pale, hebu rudia, hebu rudia. Ilikuwa mkono kapeleka, si umeona ile? Kwa hiyo hii itatupunguzia lawama sana kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Abel anaondoka kwenye mchezo wa hii leo pasina clean sheet.
Kwanza leo kadaka vizuri sana. Muda niliomuona Abel ndio atakuwa Tanzania 1. Hivi nyewe mjajua, mtu akipewa nafasi tena na tena ndo anazidi kuwa bora. Kama umpi nafasi hawezi kuwa bora. Sasa natokea second. Kwa hiyo Abel akiendelea hivi atakuwa Tanzania 1 na atafanya vizuri sana ya mwaka huu. Yeah.
Abel akiendelea hivi
atafanya vizuri na atakuwa Tanzania 1 na atafanya makubwa ndani ya Simba. Kwa sababu kipa ni kumpa nafasi. Kipa ni kumpa kila wakati awe na daka. Akiwa na daka lazima ataonyesha uwezo wake. Kwa hiyo leo Abel kaonyesha kitu kikubwa na hii ndio indicator ya Simba kwenda kuchukua ubingwa wa NBC safari hii.
Mara ya mwisho wakati nafanya mahojiano na wewe uliniambia kwamba Simba Sports Club mnyama akikaa juu basi dhahir bin shahiri huenda dalili za ubingwa zikawa zinanukia. Mmekwenda kukaa juu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara pasipo Young Africans mahasimu wenu kucheza mchezo. Hili pengine nazo dalili njema huonekana asubuhi.
Tutaongoza kwa masaa, nisikilize maneno yangu. Kwa sababu gani naomba tutaongoza kwa masaa? Na wajua wale mabwana wakicheza pale KMC. Sio wana kucheza na Coast. Wale mabwana ni kesho. Wale mabwana wakaenda kucheza na KMC pale. Kwanza wana vitu vyao kama vitatu hivi. Umeona? Wanakulazimisha goli ziwe nyingi.
Au mabwana.
Labda hichi kifaa kilichokuja ndio kitapunguza magoli ya Yanga. Hichi kifaa kitatusaidia sana kwa sababu Yanga ana tabia kufunga magoli hata offside. Mengine kusukumizia na mkono anahesabiwa magoli. Hichi kifaa labda ndio kitapunguza magoli kwamba ikiwezekana kesho Yanga ashinde goli moja ili Simba aendelee kuwa kileleni. Kama hichi kifaa singekuwepo, mimi ningekusabia kesho Yanga anaongoza ligi. Ningekusabia Yanga anaongoza ligi.
Kwa hiyo unawaona Young Africans kesho anaweza kuongoza ligi?
Itakuwa ngumu kwa sababu kifaa hiki kitawakwamisha. Hiki ni adui mkubwa sana kwa Yanga Afrika. Hichi kifaa hiki. Yanga wameamua kufunga magoli ya mikono. Yanga wameamua kufunga magoli ya kulazimisha. Yanga wameamua kufunga magoli ya visigino. Yanga wameamua kufunga magoli ya design yoyote. Offside, refa anaweka kati. Sasa hichi kifaa ndio adui mkubwa wa Yanga Afrika. Na ninavyojua wanaweza wakakiharibu. Unaweza kuambia tu kesho akwambia tu umeme ufanye kazi ili kife tu. Kwa sababu bila hivyo Yanga haiwezi kuongoza ligi. Ili Yanga aongoze ligi, kifaa hiki kisiwepo. Kama hiki kifaa kipo, itakuwa kama gavana kuwazuia. Lakini hichi kifaa kisingekuwa kipo, kesho ningehesabu Yanga anaongoza 10. Mbaya zaidi anacheza KMC. Sababu KMC Yanga wana vitu vitatu. Namba moja, kukulazimisha unataka utaki. Namba mbili, malinesmen wao haoni ni offside, haoni kwamba hii ni nini, wao wanaruhusu tu. Ndio maana ukuta Okello alifunga magoli, Okello magoli yake rasmi kabisa mimi nilihesabu. Aliyefunga alikuwa ni halali, magoli 8. Haya mengine mauzauza tu. Kakimbia peke yake, goli watu wanarudi. Kwa hiyo hichi kifaa hiki hata mimi nimekipenda. Kikiwa kinatokea upande wako utaona raha sana.
Kikiwa kitokea upande wako.
Kikiwa kinatoka upande mwingine, hiki ni shida. Kwa sababu dakika za mwisho hapa nilikuwa naogopa. Je, ikitokea mtu anaunawa tena?
Nafunika.
Na usidanganye Simba na Yanga bwana. Kuna saa zinabebwa, mtu asikudanganye. Kuna saa zinabebwa Simba na Yanga. Kwa hichi kifaa imekuwa gavana kwao.
Bwana,
Usione anachekelea, ngoja usione anachekelea hivi. Hichi kifaa hiki utasikia tu kitaharibiwa.
Bwana, mimi nimalize na hili hapa kuhusiana na barua ambayo imetoka leo kwa BMT kuhusiana na klabu irejee kwa upande wa mwenyekiti. Hili wana Simba mnasema mmefurahi kiasi gani hapa?
Mimi
Klabu irejeshwe kwenye mikono yenu.
bwana, kama serikali imeamua, mimi nani? Kama serikali imeamua ni jambo zuri. Hii klabu inarudishwa kwa wenye timu yao, kwa wanachama. Kama itarudi Simba kwa wanachama, narudia tena, kama Simba itarudi kwenye mikono ya wanachama wenyewe, ile mnaenda Singida mnawaambia bwana, watu wa Singida timu yenu hiyo hapo, watu wa Morogoro timu yenu hii hapa, Yanga atafungwa mpaka atasema basi. Kama Yanga alishindwa kutufunga goli 10 tukiwa hivi, leo hii timu inarudishwa kwa wanachama, Yanga sahau.
Hivi kivipi yani?
Nyie mjaelewa vitu viwili.
Hivi kivipi hapa?
Bodi
Na nyie kumbe mlikuwa muipendi bodi.
za mwekezaji. Wewe hujanielewa. Pale timu zinaonekana kama ziko mbili.
Ala.
Pale zinaonekana ziko mbili. Sasa hivi timu inaenda kwa mtu huyu, kwa wanachama wenye timu yao Simba Sports Club.
Kwa tajiri alikuwa
Bwana unanielewa mpaka hapo? Yaani watu wenye timu yao. Watu wenye wao ndo wana uchungu kuliko unavyofikiria.
timu zao.
Yanga ndo bye bye kuifunga Simba. Yanga ndo kwa heri. Kama walishindwa kutufunga goli 10, goli ngapi kipindi hicho? Sasa hivi ndo bye bye. Maana timu inarudi kwa wananchi wenyewe wenye timu yao Simba Sports Club, kama ilivyokuwa zamani. Zamani kulikuwa tunapeleka bakuli, lakini Yanga kutufunga hivyo kwa kutufunga. Maana timu ilikuwa ya watu. Aliyeko Singida anahangaika, aliyeko Dodoma anahangaika, ndio timu inarudishwa kwa wanachama, timu yenu hiyo hapo. Kwa ile barua nilivyoiona na nilivyoisoma, ina maana kwamba Simba wenyewe ndio waamue wanafanyeje, lakini mzigo wote umeonyeshwa kwa Simba. Simba imerudishwa sasa kwa wanachama wenyewe, waamue wenyewe wanaiendesha vipi klabu yao.